Kuuza mchanga na bidhaa nyingine za ujenzi katika kaunti ya Trans-Nzoia wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapa nafasi ya kufanyia biashara yao. Hii ni baada ya wao kuondolewa katika uwanja wa reli ili kuruhusu ujenzi wa barabara.
Katika eneo la Railway katikati ya mji wa Kitale, hali ya sintofahamu imewakumba wafanyabiashara hao wa kuuza mchanga. Wanatambua eneo hili kama mahali pao pa kufanyia kazi miaka 25 sasa, lakini sasa ilani imetolewa waondoke.
Tunafaa kutolewa hapa tupelekwe kwa uwanja ingine, na tukifuata hiyo uwanja tena tunasikia ni ya wenyewe. So tungependa county government, tunajua labda kupata governor ni ngumu, lakini atutumie watu wale wanastahili, wale wanastahili na wale watatusikiza. Ripoti ikipelekwa kwake, mahali tutapelekwa ni vile kama mwenzangu amesema, tunataka mahali pazuri, mahali kuna lights, kuna choo, security. Hizi malori zinalala hapa usiku yote.
Hawataki kusikia kilio chetu, maana sisi tulijaribu kutafuta kazi na kazi kwa upande wetu, kwa serikali hawezi andika watu wote. Tuliamua kubuni kutafuta kazi yetu kama sisi watu ya uchukuzi, na imefika mahali wanatufurusha tutoke ndani ya hii town. Tunashindwa, sisi ni stakeholders, tunashindwa tunaenda wapi? Tunataka kilio chetu tifikie Bwana Natembeya, maana imekuwa vigumu sisi kumfikia.
Wanasema nafasi wanayotumia ni ndogo mno na haiathiri kwa vyovyote vile ujenzi wa barabara katika eneo hili. Wanahisi kuwa huenda nafasi yao inatwaliwa na wafanyabiashara wengine tofauti nao.
Hii mjengo yote unaona Kitale ni hao watu unawaona hapa ndio wamechenga, kwa sababu wamejitolea kuja kufanyia kazi hapa mahali ambapo wanaita si kwao. So tulikuwa tunaomba gavana yeye mwenyewe ajitokeze, akuja atuambie, nikiwatoa hapa nitawapeleka mahali fulani, na mahali wanatupeleka watupeleke mahali pia hatutaenda kusumbuliwa, na tuweke kila kitu yenye tunahitaji, kama ni choo, kama ni shades, kama ni nini, tuwekewe, tukae mahali pazuri. Tukitoa ushuru, tunatoa ushuru yenye itatusaidia kwa kazi zetu. Wanaitisha ushuru kwa sai, wanasema wanataka tulipe tax. Tutalipa tax kivipi? Na mahali tumekaa si kwetu.
Wanamtaka gavana wa kaunti ya Trans-Nzoia George Natembeya kuzingatia malalamishi yao. Wapo radhi kuondoka iwapo watapewa mahali mwafaka. Gavana Natembeya akisema kuwa mji wa Kitale unakabiliwa na uhaba wa nafasi. Hata hivyo, ameahidi kuwatafutia mahali pengine pa kufanyia biashara. Ni wafanyabiashara wa kuuza mchanga ambao wanasema kwamba wapo radhi kuondoka katika ardhi hii iwapo serikali ya kaunti itawatengea ardhi ya kudumu katika eneo hili. Collins Shitia.